Leo katika Milele Breakfast.
Weka wapi na shilingi 50? Manake alikuwa anataka atoe shilingi 50.
Injili ilikuwa imeingia mpaka Kasau.
Injili imeingia na amesahau kabisa.
Aha.
Sasa anataka kutoa 50 kama sadaka.
Aha.
Katika ile pilika pilika ya mfukoni na kubabaika babaika babaika, kweli akaona, nimeshika 50 yangu, ndo hii, ndo hii. Akaweka katika pochi la sadaka kabisa. Ikapita kwa yule mwenzake. Mwenzake akaweka 1000.
Okay.
Akasema, huyu ni nani nimekaa naye next to me? Na anakaa tu mama wa kawaida ameweka 1000. Huyu mama anampenda Mungu kiasi gani jamani? Baada ya kanisa akamuuliza mama, Bwana asifiwe, asifiwe sana. Nimekuona umetoa 1000, naona imani yako kweli.
Ime.
Akasema, mwanangu hapana, mwanangu hapana. Mimi unajua napenda Mungu na sipendi kudanganya. Ile 1000 niliona umeangusha, ilikuwa ni pesa yako umeangusha, nikaona acha nikuwekee. Ilikuwa ni pesa yako umeangusha. Jamaa kakala mfukoni hivi, ai! 1000 haiko.
Si yangu na nasikia tumbo tayari. Na ni hadithi tu nasema, lakini nasikia
Tayari unasikia ishaenda na pochi la sadaka.
kitu fulani nagonga maini yangu. Na si ni hadithi ambayo ilipita, lakini najiona kabisa.
Ilipita kabisa. Sasa 50 imeenda, 1000 imeenda.
Waspendi sana kuchanganya mambo ya sadaka.
Okay.
Spendi kabisa na spendi. Kama unakumbuka tukiwa kanisani last time, uliona kila wakati nilikuwa nimejishika tu namna hii.
Kwa nini? Yani kivipi sikuelewi? Ndio. Ndio kweli. Nikiona kweli umetulia kweli, na wewe na Mungu wako mnaelewana.
Oh. Unasema huyu Jalas ni muungwana aje?
Ndio.
Oh, nimebeba ile 50. Ile 50 ya kanisa ndio kwa ndio baada ya sadaka. Sasa unaonaga nimejiachilia.
Ndio. Mbona unatoa 50 jamani? Okay, upendi kuchanganya. Upendi kuchanganya sadaka.
Sipendi kuchanganya. Mkono tu nimetulia kanisani, watu wanafikiria nasikia neno sana.
Ndio. Ndio.
Huwa ni 50 ile ndio nimeweka hapa kwa mkono.
Ndio.
Kwa mkono ndio nimekunja mkono zangu kwa kanisa.
Hawezi weka mfuko mmoja na zile 1000.
Sitarudi kwa mfuko, sitafanya chochote.
Okay.
Na ile pochi ya sadaka ikifika, naiweka ile 50 yangu na ungwana yote.
Ndio.
Naiweka na napiga
Ndio. Sala yako nasema.
ishara ya msalaba kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Naipiga, nasema asante. Hapo tu ndio sasa nimejiachilia. Sasa unaona, naweza endelea. Eluf. Eluf. Hapa pastors pia mumekuja sana. Pastor mumekuja sana. Eluf.
So wewe yako huwa ni 50.
Na huwa unajua sio kutesa mtu.
Lakini mnatesa wachungaji sana. Yaani tena tunasema tu kwa radio kabisa.
Sitaki mkweo, sitaki nitoe kitu ambayo baadaye nasema, jamani, natoa na roho mbili.
Unasema redioni kabisa vile unatoaga 50. Ama unatoa na roho mbili.
Unajua, afadhali Biblia inasema huyo atoaye,
Wewe usijaribu kabisa. Usijaribu kabisa.
Kuna pale imeongelewa kabisa.
Aliyetoa peni alikuwa bora zaidi kushinda yule tajiri aliyetoa.
Alitoa,
Manake unajua yule hakutoa na fujo.
alitoa na roho, alitoa na but
Lakini hicho ndo alikuwa nacho. Wewe sio hiyo uko nayo. Mfuko wa kulia huku chini kwenye ninio una shilingi 2000.
From the word go, from the word go, unataka kutoa nini kwa Mungu?
Kwa Mungu Baba aliyekupatia uhai leo hii akakuamsha.
Wacha kuniingizia hizo habari za toa ndugu, toa dada, ulicho nacho Mungu anakuona mpaka moyo.
Si ndio? Mpaka moyoni mwako.
No.
Yes.
Ukitoka nyumbani,
Yes.
ishara zikikuonyesha leo wewe ni mtu wa 100, usipunguze.
Ndio.
Ukisikia pato yako imeongezeka kidogo, useme ni 500 leo,
Ndio. Ndio. Usipunguze.
usipunguze.
Toa roho moja.
Ishara ikikuonyesha kuwa leo ni elfu, though ishara zangu zote hazijawahi fika.
Ndio. Hajawahi kufika kwa kabisa?
Haijawahi fika kwa leo. Haijawahi. Haijawahi Mwakideu.
Mimi ni vile huwa sisemi.
Ishara zote.
Sisemi mambo yangu ya sadaka nayomtolea Mwenyezi Mungu, lakini nakupata na kuelewa ndugu yangu. Nakupata na kuelewa.
Mingi zaidi yenye umeshawahi toa kanisani ni ngapi?
Kama sadaka. Oh, tuseme tu randomly. Mimi huwa siku kweli sijatoa, rarely natoa chini ya 1000. Rarely. Rarely sana natoa chini ya 1000.
Sijawahi kwanza toa fungu la kumi.
Na kumi.
Sijawahi. Sijawahi.
Kwa nini ndugu yangu?
Sijawahi tu.
Mbona unamwibia Mungu?
Wachungaji wanauliza, mbona unamwibia Mungu?
Sijawahi toa fungu la 10. Na si ati ninataka kujidanganya ti.
Yes.
Sasa kuna siku nilisalipwa nikatoa hii nikapiga hesabu nikasema ati sasa nimelipwa 10% ya sijawahi toa hiyo, na tusidanganye, sijawahi toa fungu la 10.
Yes. Ulilipa shilingi 10,000 ukatoa 1,000. Okay. Ndio. Okay. Okay. Wewe zako ni 50 50 tu kila Sunday kama sadaka.
Unanipata? Sana sana ishara zangu
Unafanya ishara.
ishara ambazo naziona sana huwa ziko kwa 20 feet. Walinitoa kabisa na hizi pochi mpya za sadaka.
Kutoka kwa nguvu.
Unajua siku hizi pochi za sadaka zimekuja na madharau. Ukiweka 20 inaanguka chini. Unajua imetoboka kabisa.
Hakuna.
Zipo.
Hakuna pochi kama hiyo.
Sipo.
Hakuna. Hiyo ni kanisa gani unaenda wewe?
Helikopta.